Hello viewers, welcome to another episode of Fantana Podcast. In our studio today we have a guest by the name Kelvin. Tunataka kujifunza mambo mengi. Karibu sana Kelvin.
Thank you very much.
Those who are watching us, we are live on Facebook. You can follow us on YouTube, TikTok. You can get us from there.
Yes.
Please say hi to our viewers.
Hi viewers, I'm Kelvin Mwanja Wanjala. Yes, I'm a hotelier by profession. I trained at Sang'alo Institute of Science and Technology before it became a Bungoma National Polytechnic, and I have worked almost 8 years. And what I have done is numerous, and we shall be dealing with it one by one. I come from Nzoia Sugar Company, that is Bukembe East Ward, Kanduyi Constituency, Bungoma County.
Okay.
Yes.
Karibu sana Kelvin.
Asante sana.
Kuna mtu anataka kujifunza mambo mengi sana.
Yes.
We kama hotelier, for how long have you worked as a hotelier?
Yes. I have worked for 8 years.
8 years.
Yes, 8 years.
Well, you look so young. How old are you?
I'm 33 years old.
Wow.
Yes.
Kwa hivyo uko na experience.
I have experience.
Nyinyi ndo wale watu wenye ukiulizwa experience, tunaulizwa ya 2 years and you have none. So wewe uko na 8 good years.
I waited good years. I graduated in 2017.
Does it mean kwa Bungoma umefanya katika hoteli zote zenye ziko Bungoma?
Si hoteli zote ziko Bungoma, but some of them have worked there. Yes.
Okay. Tuna vitu mingi za kuongelelea sahii.
Naam.
Wewe kama hotelier, how can you say hoteli zetu au states za hoteli zetu za Bungoma ziko vipi?
Yes. Hoteli zetu za Bungoma haziko sawa because one thing that we lack in hotels in Bungoma ni kwamba hakuna ile classifications za hoteli. Alafu hatuna hoteli mingi ziko underdeveloped in tourism infrastructures. So unaona, so unakosa kujua hii hoteli ina lie under which category, hii hoteli ina lie under which category according to how it is established.
Okay.
Like we have four star, like tourist hotel is a four star because it have the ample parking, it have good serving facilities, it have a good number of rooms. That is now we can gauge it is a four-star hotel.
Four-star hotel.
Yes, like Hunters Paradise pale Kanduyi, lakini zile zingine bado ziko chini. So we lack that classifications of hotels and whatever in Bungoma County. Yeah.
Mtu anaweza shangaa Kevin sahii akiuliza what do you mean by classification, anashindwa ukiongelea nini, ukiongelea hoteli kama tourist hotel, umetaja ingine Hunters Paradise ikiwa Kanduyi.
Yes. Yes. Yes.
Kuna hoteli mingi sana tukipita tunazanga they look beautiful.
Yes.
How do you mean by standard ama classification ya hoteli?
The classification of hotels, it means the ample parking of the hotels, the style of serving, the number of rooms that the hotel holds, according to its establishments.
Okay.
Hivyo ndio inaipatia marks, ndio hii hoteli ndio inaonekana ni hotel 5 star, 4 star or whatever the classifications. But in Bungoma, hoteli ziko tu, but you'll find the majority they are not being classified.
Okay.
Yeah.
So tunaweza sema hoteli kama unaweza peana mfano zile hoteli ziko kwa njia pale. Hapa kuna though hawajatulipa, but kuna hoteli hapa, tuko na Jedelica, a new one in town.
Yes.
Sahii kuna yenye iko nje Kanduyi na kuna yenye iko Bungoma town at the center. So hoteli kama hiyo unaweza iclassify aje?
Bado haijakuwa kwa classified hotels kwa sababu haina space. Ile space ambayo inaweza accommodate like 50 vehicles at a go. So haina ile parking nzuri, haina ile style of serving vizuri, haina a good number of rooms vizuri. Unaona hotel like ile Rahala Resort.
Okay. Rahla ya
Rahala Resort haina rooms, enough rooms. So hatuwezi kuipatia classification yote. It's just a resort.
now umekuja vizuri.
Yes.
How can we even differentiate between a resort and a hotel?
A resort and a hotel, it means that a resort, hii ni hoteli. Resort is ni place ambayo iko somehow iko na interior kidogo, na resort iko na something of tunaweza ita namna gani, tunaweza classify namna gani a resort? Ni kwamba inaweza kuwa iko na Na ile hub kama miti kidogo, iko na garden bar, unaona iko na garden bar kidogo, iko na recreational center kidogo, mahali watu wanaweza kuja wapige snap kidogo.
Maybe, okay.
Hiyo ni resort. Lakini ukisema hoteli kama tourist, unaona, yes, tourist pia inakuja, yani imekinziana kidogo, hatusemi ya kwamba yani inashindania kidogo tofauti ya resort na hotels.
Okay.
Yeah.
So unasema hapa Bungoma, can we host even a president?
We can host a president in Hunters Paradise. Kwa my former boss, Mr. Tim Wetangula.
Seriously?
Yes, in fact, Excellency Honorable William Samoei Ruto last year alala pale Hunters Paradise. Unajua tuko na Hunters Paradise tatu. Hunters tuko nazo tatu. Tuko na Hunters Paradise hapa Kanduyi, tuko na Hunters Paradise pale Tuti, tuko na Hunters Bar and Grill pale Mohwea Market. So tuko na Hunters tatu, lakini the best one ni hapa Kanduyi, na tuko pia na Wanangali. That is for unaweza ita namna gani for Hunters nini Wanangali, hiyo ni sports lounge for customers ambao ni members.
Okay.
Where they pay, I feel like 100,000 for membership, then 20,000 monthly, or before you become their a member.
Okay, they pay monthly.
Wanangali. So unaona tuko na,
Is it the same as Members Club along this Tofi?
yes, this same as members club but different sole proprietors. Yes. So tuko na hoteli ambazo ziko within the town, like tunaweza pata tourist hotel, tuko na Amazon, tuko na Count Comfort, tuko na hii inaitwa Aswan, hiyo iliko pale karibu na Cereal Board.
So, yeah.
Then zenye ziko outskirts the town, tuko na Hunters, tuko na Siritamu, tuko na Wanangali, tuko na Hunters Tuti. Zile ziko in between the sub county, like Kimilili sub counties, tuko na the West Paris Hotel ambayo iko na accommodation, iko na conference halls, iko na pure restaurants.
Wow. Okay.
Tukienda Webuye, we have Half London, we have what we call the Apollo Glamour, tuko na satellite hotels. Yeah.
So,
Tukienda Sirisia tuko na Kibar Mos and they are doing well.
Now, mtu anauliza, as in we have talked of this classification ya hoteli.
Yes.
So mtu anataka kujua maybe ukiongelelea a 5-star hotel unamaanisha nini?
Nikiongelea five star hotel, hii ni hoteli ambayo iko na capacity. Hii ni hoteli ambayo iko na capacity. Sasa hii ukisema you want to host 500 people, it can host. Yes, kwambia hold. Yes, kwambia hold.
They have space.
We have space. It have good surplus. Unapata? Iko na good accommodation, iko na good parking. That's why you saw tourists ili host population census.
Kweli, kweli.
Eh? Uliona hiyo kitu? So hivyo ndio hoteli classification inafaa ikue.
Inafaa ikuwe. Okay.
Yeah.
So if we say, kwa hivyo Bungoma hatuwezi jidharau sana.
Yes. Bungoma hatuwezi.
Tuko na hoteli zenye, so when you talk about the states of hotel, does it mean Bungoma unaweza rank namba ngapi kwa county 47 zote?
Yes. Kwa county 47, Bungoma it is top 10. Not top 5.
Okay.
Yeah, hamjafika hapo.
Bado.
Bado tuko top 10.
So tunaweza kuja how as a hotelier now, umefanya kwa hoteli kadhaa and now you can classify zile hoteli tuko nazo Bungoma, at least you know them.
Yes. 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 Yes.
Now wewe kama hotelier umefanya katika hoteli mingi.
Yes. Yes.
Now how do you even satisfy your customers kama hotelier? Mna satisfy aje, ama how can you even note that this customer is satisfied with our services na vitu zingine?
Mimi kama hotelier si ati nimefanya kwa hoteli mingi, lakini nimekuwa kwa hii industry for quite some time. Na kusatisfy customer, it is how it is hospitality. Hospitality yako as an individual.
As a person.
How do you address? How do you communicate?
With your customer.
How do you serve with your customer so that he can come tomorrow? Hivyo ndio inafanya customers tunakuwa na wao ama waende. How do you treat them?
Okay.
Because it's a hospitality industry, unahitaji customers, na wakati unahitaji hawa customers, what are the requirements, what are the layouts that you can put across to make sure that that royal customer, he or she maintains coming at your premise?
Mhm. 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 Mhm.
One, good service. Two, good response. Three, gestures. Yes, and that one will motivate a customer to remain in your industry.
Mhm.
Yes.
Okay, Kelvin. Tunaongea, unajua sisi ni wanadamu.
Yes, madam. Now.
Now you have hoteliers like staffs wenu wote.
Yes.
You have worked with people, different people from different societies.
Yes.
So unapata muda mtu ako tu na mood swings zake.
Yes.
Now you have customers. Tuseme a group of people wamekuja maybe wapate lunch ama maybe wako na mkutano wao.
Yes. Now.
So you as a hotelier, kuna wale watu mtu anaamka tu because of the mood swings anajibu customer vibaya.
Yes.
How even do you deal with such a person mbele ya wageni? So amemprovoke hapo hapo tu.
Yes. Yes. Yes.
Maybe you are the boss by that time.
Yes. I know.
Now, how do you deal with your staffs? Kwa mfano ameudhi customer kidogo.
By the
Unajua customer si mtu mwenye labda atavumilia. Utapata mwingine hawezi hold hiyo hasira. So how do you even deal with such a stuff?
I'm a hotelier, and hospitality etiquettes should be prevail and illustrated across the board.
Okay.
Sawa sawa. Currently I'm the manager at the West Paris Hotel da pale Kimilili. Na such like problems tunadeal nazo internally. Like unafind ya kwamba kuna waiter ama waitress ako na moods, lakini kwa pale kwa shift yake kuna na watu wawili watatu. Once you notice, because hizi mimi binafsi huwa na notice mapema, nikijua huyu ako na moods ya kuserve customer, I'll call upon her or him, then he or she will have to explain, na mimi nitamwambia sasa he have to relax ama aende nyumbani, then we'll come tomorrow, but we have to talk in length. But siwezi mfukuza because as a hotelier, as a community, we need people. Yeah, we need people. They are brothers, they are our sisters, they are our fathers, they are our mothers.
Now, what happens to your customer?
So tunawahitaji.
You are dealing with your staff.
Yes.
Now, how do you deal with your customer? Immediately amekosewa. This is somebody who has paid his or her money for the service.
Yes. Yes.
Now, wamemuudhi. How do you even compensate that?
One thing as a manager, one thing as somebody who's responsible, you have to go there and find out the matter, discuss the matter, forge a way forward, then do what is necessary.
Okay.
Like utapata mteja anakuambia hii chai nimeserviwa but it's not okay. Sawa sawa. Then you have to intervene about that matter.
Okay.
Right away from the kitchen to the waitress or waiter. Sawa sawa. To the head waiter ule ako restaurant, so that ujue hii shida imetokea. Kuna wale customer wako na moods.
Imetokea wapi? Yeah, that's what I was talking about.
Kuna wale customer wako na moods.
Mtu ako na moods.
Anakwambia that's why in the hospitality industry tunaandika, in the restaurant tunaandika ladies and male, so that wakuwe equal. Kuna watu wanakuja kwa hotel na preferences.
Yeah.
Anasema mimi nataka fulani ni serve, kama
Hataki kusema
fulani hayuko hawezi, siwezi kula. So like such like issues.
kweli. Aha.
So tunaleta on board the male, tunaleta on board the female, so that they can tackle that problem.
Okay.
Tunawaambia sasa deal na hawa. So tunaangalia huyu mtu, huyu customer, si eti chakula ni mbaya, lakini kwa sababu mtu amemserve amtaki, ako na attitude.
Ana completely.
Ako na attitude.
So,
Lakini chakula ukiintervene unapata chakula iko poa. Wale wapishi wa jikoni wamefanya kazi poa. So lakini unapata yeye ako na attitude na huyu waiting, na huyu waiter ama waitress. So unakuja to that rescue, unaambia sasa, unaongea na wao. Una intervene pa kwa customer. Mwambie what is the problem? You discuss the problem, then you forge a way forward on what to do. So that tunaweka indicator. Naambia sasa nyinyi, huyu mgeni akikuja msimserve namna hii, Ako namna hii, deal na yeye namna hii.
Yeah.
Na mambo inakuwa sawa sawa.
So that you maintain that customer.
So that we maintain the customer. Huwezi mfukuza.
Kweli.
Customer wako na tabia tofauti tofauti, lakini tunawahitaji because they were our loyal clients, because they are our bosses. Wale customer wanakuja kwa hoteli hata kama ni shilingi 50, hata kama ni 20, wao ni wageni wetu, ndio wanafanya sisi tunapata salary. I'm there because of them.
So kuna mtu anatamani kukula kwa hizi five star hotel zenu, lakini sasa mfuko pia na uchumi hairuhusu.
Yes. Yes.
Anyway, mtu ameingia kwa hoteli and maybe he does not afford the hotel services ya kulipia.
Yes.
So unachukuaje customer kama how do you deal with such a person? Kuna ile chakula yenye mnaweza patia mtu at least kwa uwezo wake, ama lazima tu kama ni standard ya hoteli mmesha set ni standard ya hoteli, then this is it. Kama hii ni chakula 500 ni hii, kama ni lunch ni hii, kama ni chai ni hii.
Mambo na 5 star, 4 star, 3 star, we cannot debate about that. No. The standards of food, standards of the rooms, standard of whatever, it remains at the bar. Unapata? Lakini we cannot bargain because hizi vitu tuko na menu.
Siwezi bargain
We have the menu. So tuna bargain aje na tuko na menu? When we have the menu, follow that menu. Wewe angalia hiyo menu, utapata soda ni 100, ununua soda kunywa.
ya 40
Utapata sausage ni 70, 50, kunywa soda na sausage.
na ni ya tatu, but I will
Yes. Unajua hoteli lazima tufanye costing. Hotel lazima iende na costing, na hiyo costing it entails for everything. Kuna mpishi hapo anafaa alipwe, kuna waiter ama waitress anafaa alipwe, kuna storeman anafaa alipwe, kuna room steward anafaa alipwe. You get the point? Kuna manager anafaa alipwe. Kuna repair and maintenance yafaa alipwe. So if we cannot accrue and bring on board the costing and whatever we bought, hiyo vile itakuwa kesho. Wewe unapata hoteli zingine, wewe unapita hapo ulipata hoteli, uliona hoteli hapo.
The next ukikuja imebadilishwa miba ama imekuwa kibanda.
Wewe ukipita hakuna hoteli because of the costing. Eh? Kwa sababu siwezi nunua kuku shilingi 700 niuze 600. You get? Kuna mafuta nimetumia kwa hiyo kuku, kuna moto nimetumia kwa hiyo kuku, kuna labor nimetumia kwa hiyo kuku.
Na kuna mwenye amefanya kazi.
Ndio labor. Ndio nasema labor. So hizi vitu tatu lazima ziandamane. Alafu lazima tufanye repair.
Kweli.
We must do repair on daily basis.
Anyway, yeah.
Yeah.
Now there is a thing. Wewe kama hotelier sahii umekuwa manager Paris Hotel.
Yes. Yes.
There is a case umei handle ya mtu amekuja kulipa, maybe alisahau wallet, alisahau kitu tu, then anajipata hiyo time hana pesa.
Yeah.
Not that it was intentional, ni ajali tu.
Yeah. Yes.
As a hotelier manager that time, how can you even handle that situation? Because it happens. Nimetoka kwangu, nilikuwa kwa gari, labda kwa matatu, then nafika kwa hoteli, nilikuwa nishakula lunch, naangalia kibeti changu, sina pesa.
Yes. Madam, hii itakuwa uongo mtupu.
No, no, it happens. Hii ni ajali tunaongelelea.
Hii itakuwa uongo. Si ajali.
What happens? What happens to that person?
Before you enter a premise,
Ama labda unajua kupoteza kitu, it's not intentional.
before you enter a premise, you must be well calculated. Before mimi nikuje nikuwe manager, just listen.
Umeipoteza kitu,
No, I know very well.
umeipoteza kitu. Now, see that such situations, how can you even handle that?
Let me answer you. Before I became the manager, yes, I was initially the waiter. I worked as a waiter at Tourist Hotel Bungoma. I worked as a waiter at Three Hotel, and I worked as a waiter at Wanangali Sports Lodge. Na nikakuja Greenville, nimekuwa barman.
You're not mentioning those names.
Nimekuwa Golden Hearts kama barman.
Yes.
Golden Hearts, Madam Lydia na Misi.
Yes.
Knows me very well. Sasa where I am currently, the West Paris Hotel, the general manager. Eh? Hizo cases ziko. Lakini kuna wale macustomers ambao ni wanafiki. Si ati ni accident.
Of course you cannot do it twice. Na kuna mtu haujai muona.
Lakini we cannot victimize a customer. We must look into the matter, discuss the matter and look for the solution. Tunafanya namna gani? But hatuwezi mshika. Lakini kuna macustomer wale ni wabaya sana. Customer anakula akule mbuzi na ugali, kama hapo kwangu mjuzi alikula mbuzi na ugali akatoroka.
No, because okay, ametoroka kwa sababu gani?
Ametoroka,
Does it mean hataki kulipa ama pesa imepotea?
ametoroka, halipi. Ni kama aliitisha chakula na hana pesa.
Okay.
So amekula na ametoroka. Waiter, wakati waiter anaenda kumletea bili, anapata huyu jamaa amechomoka.
Now, how can you handle that?
Such a customer tunamuita on board.
Like he's not even hayuko.
Hatuwezi mharass, hatuwezi mharass kwa sababu leo uko na pesa, kesho hauna.
Yeah.
So tunamuita on board. Tunamuuliza, what has caused you to go into such matter?
Now, maybe that was your daily customer.
Yes.
I'm talking about this somebody that you have never seen this person.
Yes.
You have never met.
Yes.
Maybe it should be the first time anakuja kwa hoteli yako. Then such a case ina happen. Unajua naongea hivi kwa sababu kuna au ma waitress ama waiters mnapata wamekatwa pesa zao kwa vitu zenye hawajatarajia.
Yes. Now. Yes.
So unapata because I served this customer and he has not paid it, ama hajalipa kwa issues moja ama nyingine. So mnakata costs za waiter ama waitress kwa sababu ya faults za customer. Now, what I want to understand is how do you handle that situation? Do you cut off the cost kwa mtu mwenye aliserve ama muna handle aje huyu customer alitoroka?
We have a rule in hotel industry ya restaurants. Those are the waiters and the waiters. Ya kwamba ukiingia kazi mambo na simu ni kando. You get the point?
Yeah.
Kuweka simu kando kumaanisha we want you to be very keen and pay attention to the guests. Uone movement za huyu customer, how he or she is operating. Unanipata? Ako satisfied ama hayuko satisfied, amelipa ama hajalipa.
Okay.
So wakati mteja anaenda na bill, wakati mteja anaenda na bill,
Does it mean I was careless?
so wakati mteja anaenda na bill na wako kwa simu, kwa nini tusikukate?
Not really. Unajua labda haja kama yule alitoroka kwa sababu hakuwa na pesa ama waitress was careless.
Ah, no, just listen. Hawa waitress or waiters wako na stations.
Okay.
Tunaweza pata tuko na station kama meza kama tatu, nne, tano, sita. So kila waiter waiter ama waitress tumeman ya kwamba aman two tables.
Okay.
So lazima akuwe very keen na wateja wake. So wakati mteja anatoka kwa meza alikuwa wapi?
Aha.
Where was she or he? So tunaangalia before we do whatever, lazima tuangalie huyu waitress ama waiter alikuwa wapi. Unajua tukisema, wacha ni clarify that. Tukisema waitress, that's a lady.
Yeah.
Tukisema waiter, huyo ni mwanaume.
Hiyo ni mwanaume.
Sawa sawa. So before tuone hii issue ilikuja namna gani, hii problem ili involve namna gani, lazima tuanze kuuliza waiter ama waitress, tumuulize what happened, akupatie clue so that unapata root cause ya hii maneno. So hatuwezi kata tu mtu mshahara ama tumkate tu pesa ati kwa sababu mtu ameenda na bill.
Okay.
Kuna wale watu ni wasumbufu tu, mtu anaenda na bill, lakini hatuwezi kata wenye walimserve.
Yeah.
Lazima we must tirelessly, ruthlessly kufuata what happened before we do whatever you can do.
What happened?
Eh? Kuna wale wengine tunawaacha tu, hata tuwezi wakata mshahara, lakini tunawapatia warning.
Yeah.
Yes, tunawapatia warning. Sema next time don't do this, be very keen on such. Unapata tu mteja anagombanisha waiter ama waitress, anamwambia oh, like mimi nakutana na mteja kwa mlango, anaingia kwa restaurant, hata hajakaa chini, anaanza kupiga kelele, anasema, "Oh, I was here like 20 minutes ago."
There's no reason.
20 minutes wapi?
Na ndo ameingia.
Na ndio ameingia.
Wa.
20 minutes wapi? Wewe unaharibia tu mtu kazi. No, we want our customer to be somehow sanity in their discharge when they come to our premises. Watu wangwana na waseme ukweli. Unajua mimi kama manager ukiniambia nimekaa hapa for 30 minutes hakuna mtu amenihudumia, unaniambia nifukuze mtu.
You.
Nafukuza aje mtu? Na mimi nimekuona umeingia saa hii, kwa sababu mimi wakati mahali wanaweka zile managers offices ama supervisors offices, wanaweka karibu adjacent to the restaurants to make sure that to oversee that whatever happens in the restaurant we are aware and we saw it.
You oversee. You are aware.
Unanipata? So tunaangalia tuone ni nini imehappen. So unakuja hapo 20 minutes na unagombana umekuja hapo 1 hour.
No, unagombana.
Lazima pia we keep the integrity of our staffs.
Okay.
Hey, we have to. Kwa sababu yeah, we must, mimi kama manager I must protect my people and also protect my customers.
You must protect them. Yes.
Lakini customer usikuje ulete vurugu kwa premise ya wenyewe, kwa establishment ya wewe.
Okay.
Wewe kuja na heshima, watakuserve na heshima. Wewe jiconduct vizuri, watajiconduct vizuri, watakuserve vizuri. Mimi, for information, mimi kukufika mpaka penye nimefika hapa ni kwa sababu niliserve watu vizuri, si ati kwa sababu nimesoma, eh?
Okay.
Si kwa sababu nimesoma, lakini hospitality yangu ndio imeniweka mahali niko.
Hospitality. Okay.
Yes.
Now, tuongelee Kevin kidogo.
Yes, madam.
How, kama wewe kama manager sahii tunaongelelea.
Yes.
How do you advise, like how early is your check-ins and how late is your check-outs kwa hoteli?
Kwa hoteli, in terms of accommodation, check-in is any time.
Yeah. Yeah, in terms of
Check-in is any time.
anytime.
Anytime somebody can check in, but check out is 10.
Hiyo iko specified. Hiyo iko specified.
Yes. Lakini hiyo ingine iko open kwa sababu 10 10, yes,
Does it mean kwa hoteli hamuna time yoyote mtu anataka kuingia anytime you say?
mtu anaweza ingia 10.
Mtu anaweza fika labda ametravel tuseme from afar, amefika like 2 p.m., 2 a.m. tuseme ameingia kwa hoteli.
Yes.
Huyu mtu atapata chance ya kuhudumiwa vizuri pasavyo.
Unajua hotel tuko na receptionist. Unajua in hotel industry we have so many departments according to the establishment of the hotel.
Yeah.
Tuko na store and the standards, by the way.
And the standards, that is, yeah.
Mimi unaniona hivi, mimi siwezi kula tu hoteli chwara chwara ya vibanda. Hapana, niko na neema ingine juu.
Okay.
So kuna ile store, kuna receptionist, kuna cashier, kuna restaurant, kuna kitchen, kuna kitchen steward, kitchen porter, eh? Kuna room steward, kuna repair and maintenance, kuna store. So hawa watu wote, kuna mtu atoki na akitoka kuna shifts.
Kila mtu. Okay.
Kuna mtu analala kazini ambaye ni receptionist. Mimi, by the way, mimi niko na receptionist wenye wako very sharp, the likes of Lynn Mwasame, the likes of Millicent Saida, the likes of Alan Alubala. Hao ni watu wazuri, nimefanya na wao kazi vizuri. In fact, when I'm here, I'm just comfortable. Sina issue. I have no worry that kazi imeharibika.
Now, if you say your checkout latest meeting, why?
Ni 10. Ni 10 kwa sababu it allows the room steward kutengeneza nyumba for the next customer. Na kama mtu amekuja saa 9, saa 8, saa 11, saa 10, that is a different case.
Oh, when you say, yeah. Tunaongelea 10 gani kwanza?
Now get 10 a.m. in the morning.
Okay.
That's the check out time for hotel industry.
Check out. Yeah.
Yeah.
That's the latest.
That's the latest.
Haijalishi nilikuwa wapi nikakuwa na usingizi.
Lakini ina depend kwa sababu kuna mgeni anaweza kuja saa 8, saa 9, but anaomba.
Muna, yeah, but hiyo 10, I'm still sleepy. Naona? Hiyo 10 I'm still sleepy. I want to take my time because
Maybe what I
how does my money run up to what time? Kwa sababu mtu analala, then mtu ameenda kwa mlango, by the way wako na tabia mbaya.
unajua le.
Let me just speak for some of our customers huku nje.
On behalf.
Yeah, on behalf of them.
Yes.
Sababu nimelala. I came in very late. Unaona? Nilicheck in very late. So nataka nipumzike, at least I need some time. Hata wewe uliona tu nikiingia, mwenye alikuwa shift asubuhi.
Yeah.
So nimeingia very late. Sawa, hiyo 10 imefika, but hukuniambia check out time, au kuniambia. So me I'm still sleepy, bado nalala, mtu ako kwa mlango anabisha. Tunataka kuosha room.
We have no, I really care because I'm a hotelier.
Do you even care for that customer?
Unajua hotelier means you talk in a language that somebody can understand. So in every room, there is an indicator to show that there's checkout time, there's check-in time, and we have provided the Wi-Fi and a timetable for washing clothes and hotel. So it depends. When you have checked in at around 2 a.m., so there's a room that we can extend for you. But generally, A room is 12 hours.
Mhm.
You know, we have a difference between a room, we have between rooms and lodgings.
Mhm. Mhm. Yeah.
Rooms for one person, one time.
Mhm.
But for lodgings, it can serve almost 10 people a day. But a room just serves one person a day. That is only the difference.
Mhm.
So when you walk in different hotels within the Bungoma County, you will realize that those things are there.
There's something you mentioned about rooms and lodgings.
Yes. Yes.
Kuna kitu sijashika vizuri. Unajua, okay.
Pardon.
Yeah, huku nje tunajua lodging ni rooms tu.
Yes.
Unaona? So maybe you clarify vizuri venye ulikuwa umeanza. Like the difference between your lodging na rooms
Lodging ina serve like as many as three people and above per day.
per day, not at once.
Per day, and not at once, but the rooms it serves once.
Okay.
Na kuna category ya room, unapata kuna standard rooms, those are single rooms.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Standard rooms maybe kuna television combination,
Mm-hmm. Yeah.
the components of a standard room.
Mm-hmm.
Kuna TV, a digital one of course, kuna wifi pale, kuna one chair, kuna one table, the combination of a standard room.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Iko na one bed and a clock.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua in hotel industry hatuiti toilets, tunaita clocks, eh?
Biblia. Okay.
Na ukienda kwa ile double room ambayo tunaita deluxe and ile room iko spacious kidogo, iko na two beds na iko na coffee table kidogo, tunaita as an executive room.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Tunaweka coffee table, tunaweka iron box, tunaweka zile ma coffee sachets, tunaweka ma wardrobes, so like ionekane ni executive room, si tu chwara chwara kama hizi room zingine.
Mm-hmm. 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 Okay.
So we have different categories of rooms according to the establishment of a hotel.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So tuseme munazi arrange accordingly. Mtu ametravel na familia yake.
Yes.
Do you still have to accommodate such a family? Like ako tuseme bibi ako na bwana yake na watoto, tuseme wawili watatu.
Kuna we no, it's not that we still have such a rooms, but we have such category ambayo ya Airbnb.
Do you still have such rooms? Oh.
Airbnb. Yeah.
Na yule mwenye hakufikiria Airbnb.
Airbnb, it means Airbnb kiasi tu.
Mm-hmm.
Hiyo ina allow customer ajipikie, ajenie, aishi starehe kama kwake, lakini alipe some good money.
How much are we talking about tukisema hivyo?
It depends, like here, like hapo Mabanga
Mm-hmm. Tulivu.
tuko na Mji Tulivu kwa Mr.
Mm-hmm.
Njenga, a good place.
Mm-hmm.
Hapo ukienda hapo is like 7,000, 6,000.
Okay.
Yeah. So we have pale 00 pale kwa rafiki yangu Sanford pia tuko na Airbnb, so unalipa pesa mzuri, unakaa mzuri comfortably.
Mm-hmm. Mm-hmm. Airbnb. Mm-hmm. So watu wa familia mnawatuma huko.
So like la watu wa familia kuna double. Watu wa familia wengine wenye hawajiwezi tuko
Yeah, mko na familia and you guys
na double rooms.
Okay.
The double rooms na accommodate because double rooms ziko na two beds.
Okay. How much?
That is like in Kimilili, because hiyo ni sub county, a municipality, hiyo ni 3000 to 4000. Lakini per
Per room ama yote per day.
day, package yake, that's room only, that bed,
Now you, okay, yeah. You're paying for the bed.
not inclusive of foods, not inclusive of whatever things, but only bed.
Yaani usingizi
Hiyo ni usingizi tu, unakuja na usingizi yako na lala hapo.
3000. Now kuna hizi amenities mmetuwekea.
3000. Yes.
Kuna hiyo wifi as you say, kuna gym, kuna hoteli zingine mmetuwekea gym.
Yes.
Now do you pay separately?
That's why I told you kuna costing. Kuna costing.
Ama ukikuja kwa hiyo hoteli, since hata saa zingine mtu aendi kwa hiyo gym, but because it contains a gym, mumeiwekea price tu na sitatumia jamani.
Nikikwambia hii room. Yes. No.
I'm not going to use that.
No, like in my place tuko na conference facility. So wewe ukitaka kufanya conference lazima tutakuambia utumie pia address yetu.
Okay.
Pia address ni karibu 1500 na utatumia kuongelelea.
So tunakupatia nayo package ndio hii biashara imove.
Hey. Okay, sasa hiyo tumeruka kwingine kidogo tu.
Yes. Yes.
So naongelelea gym, naongelelea wifi, naongelelea vitu kama nini?
So.
Vitu kama sauna. You see?
Yes.
So does it mean massage?
Massage kama pale kwa Wanangali iko.
Yes, hata sawani wako nayo.
Hata Sawani wako nayo.
So I'm asking, nimekuja kwa hoteli,
Yes.
nikule lunch. Nisha peana kila kitu, I'm satisfied.
Yes.
Does it mean I'm free to use other amenities kama hizo gym nini, ama I will still pay differently, separately, I mean?
Aya, sasa unakuja vizuri sana. Let me explain to this. Kuna half board.
Okay.
Kuna full board. When you pay full board kwa hoteli, it means you utilize everything in that hotel. Swimming pool, massage, sauna. If you pay half board, half board means ukule lunch peke yake na breakfast na ulale. Lakini full board, it means you are entitled to everything in that hotel. Enda swim,
Hey.
enda pool.
Now mi nimekuja kwa hiyo hoteli, sijui hizi vitu zina exist. Do you even take a customer through?
We have the No, we have the receptionist.
Umwambie kuna hii, kuna hii.
Kwani kazi ya receptionist ni nini?
Will you atufunze?
Kuna frontiers.
Okay.
Kuna frontiers ambao watakuintroduce, like watakwambia this is a Paris Hotel Kimilili.
Yes.
We have accommodation, we have a conference facilities, we have a pure restaurant, we have a kitchen well established.
Yes.
So huyo ndiye atakwambia we offer this, this and this. Kuna frontiers ambao ni receptionists, na lazima ukuwe courteous, lazima ukuwe etiquette, lazima ukuwe hotelier, lazima wa depict hiyo hospitality in them, lazima ikue.
Yes. Kweli.
Yes. Ukitoka nyumbani kama umekasirika, ukikuja kazini wewe sasa ni hotelier, unavaa ngozi ya hoteli.
Una
Hata kama uko na mashida mingi ati mara oh Ruto, ah hapana, wewe sasa uko hapo.
so
Wewe sasa ni kazi na wewe. Jifanye ni kama hakuna shida hii Kenya.
Okay.
Tuko sawa sawa, maisha isonge mbele.
Nyinyi ni wachungaji, ni kama ni sawa tu.
Ni sawa.
Okay, now una nini hizo amenities kwa hoteli yako.
Naam.
Tuseme kama you want to use them fully.
Yes. Yes.
Umesema unalipa full board.
The full board.
Sasa how much? Tunaongelea nini? Mi nataka nikuje nitumie gym. Nataka nikuje nikule, ni swim.
Kuna menu ya categories. Maybe unataka full board unakwambia 7000. Half board unakwambia ni 35. So it is upon you to choose where to go. Uende full board ama uende half board. Full board wakupea kila kitu, useme vile unataka. Half board upewe vitu kidogo. Sasa it depends with the person. It depends with the customer. Yeah.
So as a manager, tukimalizia malizia, we umeemploy watu kwa hoteli yako.
Yes. Yes.
Tuseme sahii umeemploy watu, una how do you cage your employees? Unataka kuja vipi, ahitimu aje, maybe ndo apate kazi, apate nafasi kwa hoteli yako?
In a hotel industry kuna departments tofauti tofauti. Kuna kama cashier lazima ukuwe umefanya accounts. Kuna receptionist lazima ukuwe umefanya mambo na social work and community development. Kuna restaurant, kuna hiyo restaurant lazima mtu akuwe amefanya food and beverage ama catering and accommodation. Kuna pale kitchen unaweza pata mtu, lazima upate mtu anafanya food and beverage ama catering and accommodation. Kuna huko juu kuna housekeeping. Lazima mtu unajua catering and accommodation pia ni course na ina involve mambo na accommodation na mambo na food. Yeah, so kuna wale ambao tunawaandika ambao wako na uzoefu na they have experience.
Yeah.
Like when I was in tourist, nilikuwa na wajamaa wako wamesoma lakini walinifunza hii job. Naona mimi ni mnoma.
Ana certificate. Okay.
Naona mimi ni mnoma. Kuna watu hawajasoma, hawajapita hii course, lakini ile experience wako nayo, like in tourist, unapata pale kuna current manager ambaye kwa hajasoma hii, hajafanya hii course, lakini mnoma zaidi. Alinifunza. Kuna pale supervisor anaitwa Eda Bianga. Amefanya hii course, hajafanya hii course, lakini supervisor na kazi inachapa vizuri sana.
Okay.
Unaenda pale Lahala, kuna madam anaitwa Anaitwa Monica, ambaye pia ni she doubles as the manager at Samui Resort pale Mabanga.
Mhm. Mhm.
Ni mnoma sana. Ni wanoma, na hao ndio sasa wamenionyesha hii kazi.
Mhm. Okay. So in short unaongelelea experience pia ina nini vizuri.
Wamenifunza hii kazi mpaka nifika hapo. Experience pia ni poa.
Okay.
Yes. Unajua anybody working around the hospitality industry, huyo ni mtu hapana dharau yeye.
Mhm.
Au kuwa hata soja, hata kama amekaa hapo for 2 years, huyo mtu ako na something anaweza sema.
Mhm. Mhm.
Yes.
So Bungoma tuko tu, as you mentioned, tuko na hoteli mingi.
Tuko nazo mingi.
So what makes any type of hotel different from the other?
The style of serving and the style of cooking.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Hakuna mambo mengine.
So mtu anaenda kwa hoteli fulani kwa sababu ya chakula wanaserve vizuri.
Wanapika vizuri kwa wana managu, wanaserve vizuri. Hawa watu ni courtesy, hawa watu ni hotelia wazuri.
So hiyo
Wewe saa hii ukienda The Binas, uitishe ugali kwa kuku wa kienyeji wet fry, wakuserve vibaya, utatoka hapo utaenda Nuru ukunywe kahawa. Wakuserve vizuri Nuru kahawa, utarudi huko.
Utarudi huko.
So it depends with the customer, na ina depend venye wanakuserve.
Okay.
Ni style of serving and style of cooking.
Okay. Okay.
Hivyo tu ndio inafanya customer anakuja.
Mhm.
Yes.
So tukimalizia Kelvin, maybe tukimaliza uulize our government kitu yenye labda mungesaidika kama hoteliers, maybe the standards of hotels zenye nyinyi mnataka, how can you even advise for that?
Yes. Yes. One in Bungoma generally kuna underdeveloped tourism infrastructure. Watengeneze. Ndio tupate wadhamini, ndio tupate watu kutoka nje wakuja walale kwa hizo hoteli, wakule kwa hizo hoteli.
Kweli.
Kitu ya pili ni mambo ya classification. Hakuna. Wa classify hizi hoteli ndio zikuwa hoteli mzuri, modern ones.
Yeah.
Yeah. That's what we want as hoteliers. Then kuna hii challenge ya hoteliers, local hoteliers. Like mtu kama mimi, we are underdeveloped, we are underpaid. Kitu kazi mtu anafanya, analipa pesa kidogo. Sasa wewe ukimuona unafikiria ana pesa mingi, na hana pesa.
Labda
Hotels in Bungoma hawalipi vizuri apart from, and I can mention, ni Hunters Paradise ya Mheshimiwa Tim, Honorable Tim Wetangula, and I can salute that man.
But hiyo ni okay.
Aliniandika Mheshimiwa sawa, si kuna Marina Mheshimiwa Majimbo Kalasinga pale Chwele.
But hiyo ni ya mheshimiwa. Wanalipa Wanalipa vizuri.
Hawalipi vizuri? Kwani wanalipa vizuri?
You are so sure.
Kuna guest house pale Nzoia, hawalipi vizuri.
You sound so sure.
I'm so sure. Kuna hoteli mingi hawalipi watu vizuri. That's why unapata hotelia ana move from, unajua unapata hotelia anakuambia ako na experience, ako na experience ati ya siku miaka mingi.
Anazunguka. Yeah, kwa sababu
Lakini amezunguka, kama uko na experience ya miaka 5 na umefanya kwa hoteli 10. Sasa wewe si ati huyu experience mtu anafaa akuwe na experience.
Unaongelea experience gani?
Unajua unaweza fanya kama hoteli kama Rahala for 3 years.
Okay. At least utakuwa na experience.
Unanipata? Utakuwa na experience. Unaweza fanya hoteli kama Samui. Ngaji hiyo ni club, like club like 3 years. Hiyo ni experience. Lakini wewe umefanya kwa hoteli 3 years, eh?
2 months.
Umekuwa kwa industry for 3 years, lakini umefanya kwa hoteli for 5 years. Umefanya kwa hoteli 5 na kuna experience ya 3 years. Hakuna, haiwezi fanya hivyo. Kwa hoteli sana pale uko na 5 years in hotel industry, lakini umefanya kwa hoteli 2. That's okay. That's applicable.
Okay.
That's a very applicable. So hoteliers wako na challenge ya underpaid. Hapa Bungoma hoteli zinalipa vibaya sana. Hoteliers hawana pesa.
Okay.
Na wadozi ndio wamefinyilia hii pesa. Take like for example, hoteli kwa mwezi inaingiza 2 million. Mshahara wa wafanyikazi ni 200,000. Yaani pesa ngapi amepocket?
Pesa mzuri.
Ukitoa expenses ni 250.
Unajua unaweza walaumu kwamba wanafinya pesa.
Anabaki na pesa ngapi? Si kuwalaumu. We know there.
But
We have the systems.
now talk of tax.
Yes. Which tax? Unaniambia nini?
Talk of tax. Mbona peana tax?
No, hakuna kitu ya tax.
Amlipi tax.
Hakuna, wacha nikwambie.
You hoteliers, you are not even
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. We do what we call expenses.
peke yake.
Expenses ziko. Expenses na include taxes. Unazipata?
But you tax.
And the daily purchases.
And the salary and the electricity and water. Hizi vitu ziko hapo.
So does it mean wamegawa hii pesa kutoka kwa salary, watoe expense, watoe hizo electricity venye unasema walipe?
Sasa wacha let me No,
Si mko na trainees wa gym? Mko na trainees wa gym kwa nini? Ama nikienda gym ya hoteli, mkienda kwa hoteli, kwa gym ya hoteli, do I train myself ama mko na trainee?
wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Let me tell you.
You have a trainee, that person should be paid.
Just listen, I tell you.
So does it mean mnafinyiliwa chini kwa sababu?
No, listen, I tell you. Tunafinyiliwa chini. Hawatupei pesa vile tunataka. Eh? Eh?
Okay, viewers.
We give good service.
Okay.
We give quality sales, but in return it is something that we can't expect as hoteliers. Like wacha nikupatie for example, madam, in a simpler way. Hoteli tumeuza like 1.2 million, you get, for a month. Tumetoa expenses zote zenye umetaja, expenses zote including the taxes, tumetoa like 300,000 including salary iko ndani. Mtu anabaki na pesa ngapi? Motivation peke yake haiwezi patia watu. Motivation peke yake haiwezi patia watu.
Na wamefanya kazi.
Na umefanya kazi. Hata akitushonea uniform, akitushonea t-shirt, atununulie viatu, those are the expenses tunaweka hapo. The sole proprietors of hoteliers in Bungoma County should wake up and know that hoteliers are there.
Okay.
Sisi hatuwezi fanya kwa hoteli, tubaki kwa maskini. Kuna vile vitu zingine tunakataa. We just refuse by fire. Ya kwamba I cannot work in a good and well establishment na nibaki kwa maskini. I must change my family. Sawa sawa. I must change my people. I must change myself. Mimi siwezi fanya kwa hoteli na nivae mararuraru. You get? Yes. We must take good life. Tuishi maisha mzuri. Tunasababu watu wazuri.
Oh.
Tuishi maisha mazuri.
Okay, viewers, as we have come to an end, maybe you wanted to say something about siasa.
Yes. Eh? Siasa sijasema? Yes. Hey, hey.
Okay. What do you want to tell people?
Bungoma County, siasa ndio inaharibu hii county.
Okay.
Yes. Governor is doing well. My area MCA is doing well. Amedrill maji. Bishop Caleb Wanjala amedrill maji.
Okay.
Na hiyo asia tafadhali. Amedrill maji, amejenga ECD classes right from Kongoli, Bukembe Primary, Bisanga Primary ameweka paka ameweka dispensary pale, anataka kuleta wa Germany. Eh? That is my MCA. Si ati ananisaidia, si ati kuna kitu amenitumia hapa, lakini huyo jamaa anachapa kazi.
Now, well, okay.
Na sisemi ati ni mzuri sana kuliko ule alikuwa. Former MCA Mheshimiwa Joram was also good. Lakini kuna mahali alifanya akafika. Eh? Kuna mahali alifanya akafika na sasa huyu ametokea pale anaendelea. So siasa yetu ya Bukembe East na Bungoma County tuache kuwe kubwa. Unajua mwanasiasa hawezi tetea wananchi. Hiyo ni ukweli.
Okay.
Hawezi tetea mwananchi. It is upon you as an individual ujitetee.
Does
Watu wafanye tu kazi.
politics affect hotel industry?
Ina affect hotel industry. Mimi nikiwa manager kwa hotel fulani na nionekane na support mtu fulani. Eh? Na huyo mtu ako na opponent. Opponent atakuja kwa hoteli yangu, hiyo pia ina affect. Atakuja aje?
Acha uoga.
Atakuja aje? Atakuja aje?
Acha uoga.
Atakuja atasema huyu ni jamaa ya opponent wangu.
Okay.
Sasa nikienda huko atasikia vitu naongea. Lakini sisi kama hotelier watu say this. Sisi kama hotelier we keep secrets.
Okay.
Yeah, we keep secrets. We can host as many as politicians as possible.
Okay.
But we cannot take it out of the premise.
Okay. Okay.
Yeah.
Maybe Kelvin, neno la mwisho unaweza ambia watazamaji?
Neno la mwisho mimi naambia watazamaji ya kwamba watu hawajui mambo na hotels. Sisi ni hoteliers by profession. Tumeenda shule, si ati kwa boma ya mtu ama kanisani. Tumeenda shule na tumesoma mambo na food, tumesoma mambo na communication, tumesoma mambo na hizi mambo na control and whatever.
Okay.
So watu wapeleke watoto shule. Kama like juzi mimi nimetafuta mtu kuandika tu mtu kwa hoteli. Hakuna huku kwetu Bukembe East huwezi pata mtu. Unapata tu watu marararu kidogo, watu waende shule. Let the people go to school.
Okay.
Kuna Sangalo Institute, kuna Matili Technical, kuna Kisiwa Technical, kuna ile Musakasa Technical, kuna Sigalagala.
Nasikia. Watoto wapeleke.
Watoto wapelekwe shule. Kuna VTC pale Sudi. Mheshimiwa amejenga building nzuri sana ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Joram.
Okay.
Watu waende shule, wakuje kwa hii industry. Sisi tukisha toka pande hii warudi pande hii wanyoroshe vitu. Tunataka watu waende shule.
Ya kwamba kila mtu ajisimamie, self reliance. That's what we want. Si mtu kungoja ati oh, Mheshimiwa Joram, Mheshimiwa Caleb atanipatia shilingi 500, Mheshimiwa Kasawa, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Lusaka. No, we want people to be self reliant. Watu wafanye kazi. Watu wafanye kazi, wache kulaumu wanasiasa, watu wafanye kazi so that tuone tuna improve namna gani our area of jurisdictions.
Okay. Okay.
Like Nzoia, sasa hizi Nzoia zimeuzwa. Sijui ama imekuwa leased.
For 3 years.
So wale watu kama mimi, unajua mimi natoka Nzoia, hapo ni nyumbani. Lazima tuamuke. Lazima sasa tumesema Nzoia imekuwa leased for 30 years. Niko hapo na shamba, nijenge rentals. Nipande mboga. Eh? Nipande mahindi. Watu wanafanya Nzoia hapo, wakula hapo.
Okay.
Watu wanafanya Nzoia hapo, waishi hapo. And that's the end.
Right.
Tuache oh, vijana unakutana, mimi nikaenda huko nyumbani, unapata mtu anakuambia nipe 50, nipe 20, nikunywe chang'aa. Nikunywe busa. Hataki kufanya kazi. So that one should come to an end.
So watu wafanye kazi.
We don't blame the politicians.
Kweli.
Let us blame ourselves and work.
Yes.
Yes, let us work. Sisi bado tuko na nguvu. Kama huyu kijana anaitwa Moses Mulunda anatoka hapa Sudi. Awache mchezo.
Wafanye kazi.
Afanye kazi.
Thank you so much, Mr.
Yes.
Kelvin, for your time.
Yeah. Yes.
Asante sana kwa kuja kwa studio zetu.
Naam.
So viewers, you have been watching this podcast and we have come to our end of the session.
Yes.
Karibu tena siku nyingine.
Nashukuru sana Madam Purity Nekesa kwa kunihost hapa.
Okay. Thank you.
At least nimeongea na watu yangu ya nyumbani, nimeongea na watu yangu ya county. I'm very grateful.
Thank you. My pleasure.
Pleasure too. God bless you.
Thank you, viewers, for your time and for watching. Please find us on YouTube. Ukiwatch podcast zetu, and there's many more to come. Thank you. Bye for now.